Atieno. When I grow up like Mama, I want to be a doctor. My name is Ivan Anyango. I'm proud to be a girl. I want to be a pilot.
An nyinga Belinda Akinyi, kabet maduong' daher bedo a lawyer.
An nyinga Tom Opiyo, kabet maduong' adwa bet police. My name is Kevin Oluoch. When I grow up like Baba, I want to be a teacher.
A child is a frail human being, and if not well nurtured, and he or she joins class 1, then there is a problem.
They learn well through play. They also learn well through storytelling.
It's important that parents engage and get involved more in the lives of their children.
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Unajua ukilea mtoto ukianza malezi mabaya, lazima mtoto atagundua kama yeye ni mbaya. Lakini sasa ukimfundisha vizuri, ukianza msingi wake vizuri na msingi wa masomo, basi utakuwa vizuri.
The basic assumption has ever been that the parent is there for the children. And the same assumption that the leaders are more concerned about the children. And the third worst one, you come to school where the teacher will also tell you his version or her version.
That the ECD child is supposed to be developed in all perspectives. That is cognitively, in terms of mental development, in terms of social development, physical development, emotional development, moral development, and spiritual development. So that when now we mobilize them, we mobilize parents so that all those echelons of development are taken care of. Because you remember, if one perspective, one aspect of development is left out, then the other ones would also be affected.
The program, I would say, is handy and supporting because it engages the parents to realize that this basic level of education, which is early childhood development, is very key even to the academic excellence that we hope all our children should achieve.
Bedo puonjruok matut mondo wang'e ni to kare lerni ere kaka dwarite to kendo gi okang' mwarito godo nyithindwa mochakore je higa 0 nyaka diwa nyaka di nyaka 8. Mano e kama kawuono wantie wach mar hygiene wadwa puonjore matut ni to kare.
Wanya keto maliet obedo mokwe kasto waole dapi.
In this model we have four main pillars, and our first pillar concept focuses mainly on parenting education. Then the second pillar focuses mainly on initiatives geared towards making the schools ready for children when they come from home.
Hii ECD vile tumefunzwa tangu tuanze mafunzo ya Plan International na parenting session inahusu maisha ya mtoto kuanzia tu kwa mimba, vile mama anashika tu mimba hivi, jinsi mimba inafaa kutunzwa kwa njia nzuri hadi wakati wa kuzaa. Kuzaa pia inafaa mama aende azae hospitalini, na pia inahusu mambo ya afya ya mtoto, inahusu pia mambo ya masomo ya mtoto na ukuaji wake wote.
Plan osepuonjowa weche mang'eny kaka wadak gi nyithindo, osepuonjowa weche mag kitchen garden, weche mag education.
Kwa Plan nimefundishwa vitu vitano nitakana nifanye kwa maisha ya mtoto wangu. Kitu ya kwanza wametufundisha kuhusu chakula, kuhusu usafi, kuhusu mazungumzo yenye nitakuwa naongea, jinsi nitakavyoongea na mtoto wangu, hata na mzee wangu, na hata wenye wako kwa community, wakubwa wangu na wadogo wangu, jinsi mtoto wangu atacheza na vile nitapeana furaha, love, kwa mtoto na kwa baba na kwa wenye wako karibu na mimi.
This is an initiation of Plan International. They came up with this project and it was embraced by the community.
First hand, because it was a realization by the community it was a good project which could help them nurture their children.
There are so many things that are attracting them, like feeding program, like there is provision of school uniforms, there is a payment of school levies for those children who used to stay home under the pretext that they did not have money. So if you now go to our schools, you look at the enrollment before and the enrollment now, you are going to see there is a step up of the enrollment. And many children are not now left at home, even the orphans, because they are catered for.
We have been empowered like the teachers. We have been empowered through trainings so that even if a teacher was in a school that is untrained or the teacher is in training, the teacher gets more skills through other trainings we get in the program.
When it comes to training, we normally partner with the staffs from the Ministry of Education, the Department of District Center for Early Childhood Education, that is DICECE, to do the training.
Hata nilisema laiti tu ingekuja kata kabla nishike mimba ya huyo mtoto. Juu kuna vitu nyingi tumejua ambazo hatukuwa tumejua jinsi ya kutunza watoto.
Pok adak, pok abedo gi ginene, gi pek ahinya e yor yudo chiemo madimi adhi akwal gir ng'ato. But pod atemo matin matin gi puonj mane Plan otimona ni mondo kik adhi akwal akadh adhi akwal gir ng'ato to nyithindo to dhi sikul. To chiemo be giyudi.
Zamani tulikuwa tunaishi tu, saa zingine umebeba mimba hauendi kliniki, lakini kuanzia Plan ikaja ikatufundisha mambo ya parenting. Saa hizi tunajua wakati tu umebeba mimba itafaa uende kliniki.
Huku pia kwa shule tumefunza juu ya feeding program, jinsi inasaidia mtoto. Juu pengine vile nilisema huku kwetu kuna kiangazi, mara nyingi kuna kiangazi, ni mashamba haifanyi vizuri sana. So unapata kuna wazazi wengine wanatoa tu mtoto nyumbani bila hata kumpa kitu ya kula. Sasa akikuja hapa mtoto ako na njaa, hawezi kumsikiza mwalimu vizuri. Na vile tulianza hiyo feeding program, unapata watoto wamependa kuja shule juu wanajua chakula, kuna kitu shuleni ambacho ataweka tumboni.
Saa zingine mtoto anaweza akapata hata shida huko nje, ananyamaza hakwambii. Lakini kuanzia tufanye mambo ya parenting group, tumeona hata watoto wako karibu na sisi. Zamani hata hapa kijijini tulikuwa tu tunaishi na watoto, lakini katika upendo tulikuwa hatuwapati. Saa zingine mtoto hata wa ECD anaweza akakwambia, "Mama, nataka kitu fulani." Utamgombanisha na utamwambia, "Hiyo hela nitatoa wapi?" Lakini kuanzia tufundishwe na parenting, hata mimi niko na wa ECD. Na yeye mwenyewe anachaguaga vile atakavyosukwa.
Early childhood development and care starts from class 1 to 3. If they can improve these services to class 1, 2 and 3, then I think these children will have a smooth transition because they come from here, a good place, then they go also find it easier the other side. So if they can improve this program to class 1, 2 and 3, then I think enrollment, performance and all those good things that I have talked about will even be better than they have been.
The challenge that we have is only one, that since there is increase in the enrollment, we lack chairs and tables for the baby.
In other schools that the program is not in, I mean the program is in, do not have good infrastructure. So if at all they can improve the infrastructures.
We know that there are so many stakeholders involved in this sector. It needs a lot of resources to implement early childhood care and development initiatives. So our recommendation would be working in partnership with other agencies, and of course, you'll realize that this initiative was only undertaken in a few sub-locations.
The program should be scaled up, in fact, because we are talking of Orego village, but the other villages, the social environment might not be that very conducive. But if we scale it up to other centers, it will be like we are bringing people to the same level.